Kamwe kuna mambo mengi yanazungumzwa. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na top performance toka mwasili nchini. Na amekuwa akihusishwa na vilabu kadhaa kama Sepahan ya Irani, Ata ya UAE, lakini pia Al Hilal ya Sudani. Kuna usemekana kwamba Yanga wamepokea ofa kutoka klabu hizo. Je, ni kweli? Lakini pili, zikitokea ofa Yanga wako tayari kumwachia?
Swali zuri pia. Kwanza kwa kuweka sawa swala la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele unamzungumzia top scorer wa Afrika na top scorer pia wa ligi yetu ya ndani. Amekuwa na performance nzuri kama unavyosema. Lakini pia tukumbuke Fiston Kalala Mayele bado ni mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Sio mchezaji huru. Ni mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Ni kweli kabisa tumepokea ofa kutoka timu nyingi kweli kweli ulizozitaja na nyingine kubwa zaidi zikihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi po majukumu yake ya timu ya taifa, tunamtakia amalize masalama majukumu yake, arejee nyumbani. Kuhusu kuondoka Young Africans, yeye Fiston Kalala Mayele ndio atakuja kuuambia uongozi wa Young Africans na sisi tutamwambia kwamba tumepokea ofa kutoka sehemu mbalimbali, wewe tathmini yako ikoje? Sisi kama uongozi wa Young Africans ziko hatua tatu ambazo tutazipitia kwenye sakata hili. Hatua ya kwanza ni kumwambia Fiston Kalala Mayele kwamba klabu inahitaji kuextend contract yake ya mwaka mmoja, tumuongezee muda aendelee kubakia Young Africans, aendelee kula mema ya nchi ya Tanzania, aendelee kuperform katika level ya juu ya mpira wa Afrika. Tutampa ofa yetu. Mchezaji akiona ofa yetu haijamshawishi, ofa alizopokea au zilizokuja ni kubwa zaidi, tutamsikiliza opinion yake. Akiamua kuondoka, klabu tutakwenda kufanya tathmini ya mkataba mwaka mmoja uliobakia. Tutahitajia hiyo klabu inayomtaka Fiston Kalala Mayele, na ikiilipa klabu, maana yake tutakuwa tumefanya biashara, alafu tunaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Young Africans, ana mkataba mwaka mmoja na yupo majukumu yake ya timu ya taifa. Akirejea inshallah tutafanya naye mazungumzo na tutajua nini cha kufanya kutokea hapo inshallah.
Kipaumbele cha Yanga ni kipi? Kumbakisha Fiston Mayele au kutengeneza faida? Kwa sababu tunafahamu mchezaji anavyokuja akiwa amesajiliwa, akija na thamani hii inaongezeka kutokana na performance yake. Sasa hivi thamani ya Mayele kama ulimnunua 1000 haiwezi kuwa 1000 tena kwa sababu ya performance yake. Kipaumbele cha Yanga ni kipi? Kutengeneza faida, kumuuza au kumbakisha?
Kipaumbele cha Young Africans kinafanana na vipaumbele vya timu zote kubwa duniani, kuhakikisha top player wake, top performer wake wanasalia kwenye timu. Lakini hiyo pekee haitoshi kumbakisha mchezaji kwenye timu. Unaweza ukawa unatamani kumbakisha, lakini mchezaji akawa na vision tofauti. Ameondoka Cristiano Ronaldo Manchester United akiwa ametoka kutwaa UEFA Champions League na klabu inamtaka zaidi, akaenda Real Madrid. Wameondoka wachezaji wengi muda ambako timu zinawataka. Unakumbuka pia Xabi Alonso aliondoka muda ambako Liverpool inamhitaji zaidi. Kwa hiyo kuna wakati klabu ina play part yake kuhakikisha ina keep top players, na ndio maana nakwambia yako mazungumzo yatafanyika kwa ajili ya kuextend hiyo contract, lakini club haitaweza kumshikia bastola mchezaji kumwambia sasa wewe usiondoke, bakia kwenye klabu yetu. Yatafanyika mazungumzo vile football inavyotaka, na mchezaji akiona natakiwa nipate changamoto nyingine, klabu itakwenda kufanya tathmini ya mkataba uliobakia, itaweka thamani yake kwa timu inamtaka, na timu ikitoa hiyo hela, maana yake biashara imefanyika, inatoa opportunity ya club sasa kutafuta top performer mwingine aje aendeleze yale mazuri ambayo yamefanywa na mwenzake. Ndio mpira uko hivyo. Mpira hakuna wakati ambako unasema huyu sasa haondoki, namshikia mtutu, namshikia mapanga hapa utoki. Hapana, football iko na taratibu zake, iko na kanuni zake, na wachezaji hawa wako na future zao ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo sisi tunamwacha amalize majukumu yake ya timu ya taifa, alafu tutakuja kuzungumza na wanachama na mashabiki wa Young Africans kuwaambia nini kimeamuliwa. Lakini mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa Young Africans akiwa na mkataba mwaka mmoja.
Sawa, nini ambacho sasa kama Young Africans kwa muda huu ambao sasa hivi tayari mmeshapokea pengine ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye ameshaaga, mtaitumia ripoti ipi, ya mwalimu anayekuja ama ya Nasreddine Mohamed Nabi kwenye yale mapungufu ambayo ameyaona?
Namba ya simu hiyo kaka. Tumepokea ripoti ya Nasreddine Nabi, kocha ambaye ameondoka, na ripoti ambayo imeandaliwa na benchi la ufundi kwa pamoja, walifanya tathmini ya timu mpaka mwisho wa msimu ulivyokuwa. Na tumpongeze pia Profesa Nabi kwa sababu angeweza pia kuacha, lakini amekuwa Mtu mwenye weledi, amefanya kazi yake mpaka mwisho vizuri na aka sign maeneo ambayo anahisi yanatakiwa yaboreshwe kwenye timu. Lakini hatuwezi kuboresha pasina kumshirikisha anayekuja kocha mpya. Kwa hiyo tumechukua mapendekezo ambayo yametolewa kwenye ripoti ya benchi la ufundi lililopita kwa maana ya kocha mkuu. Tukishampata kocha mwingine tutakaa naye, tutampa naye mapendekezo ambayo mwalimu aliondoka ameyaona kwenye kikosi, alafu tutamsikiliza na yeye. Uzuri ni kwamba klabu yetu ni klabu kubwa na makocha wote walioomba kazi ni makocha ambao wanaifuatilia timu yetu, si makocha ambao wameibuka tu from nowhere. Ni makocha ambao wanaifuatilia Young Africans vizuri na wao wanatamani kuwa sehemu ya historia kubwa ya Young Africans. Kwa makocha hawa kile ambacho walikuwa wanakiona watakuja kupata details zaidi za kiufundi kwenye ripoti ambayo wameikuta, alafu nao wanatoa opinion zao, klabu itakwenda sasa kwenye kuboresha timu. Na naamini inshallah tutakuwa na timu nzuri sana. Mimi nawaambia ndugu zanguni, yajayo yanafurahisha kwa sababu mimi nipo ndani, naona mchakato ABC unavyokwenda, naona vision ya viongozi, naona nini Yanga inataka kuachieve next season. Na mkae mkijua kabisa watu wote ambao wanajiandaa kushindana na Yanga wanajiandaa kushindana na standard ambayo tumeiset kwenye misimu miwili. Kwa sisi changamoto yetu kubwa sio kuwafikiria wao. Sisi changamoto yetu kubwa ni kuhakikisha standard yetu ya misimu hii miwili inaongezeka mara mbili yake msimu uliopita. Hauwezi kupiga back to back 4 mfululizo au 5 mfululizo kwa kumaintain kitu kile kile. Ni rahisi adui kuja kushambulia. Lakini pia hauwezi kurudi michuano ya Afrika na moto ule ambao umaliza nao. Lazima ujiadjust, uende kwa ukubwa zaidi. Kwa focus ambayo naiona, kwa vision ya viongozi wangu, mipango ambayo wako nayo, Yanga inayokuja ni balaa zaidi. Ni balaa kweli kweli ndugu zangu. Hii nawahakikishia na naomba mtunze hizi interview ili baadaye tuje tukumbushane. Mimi sio mtu wa kukanusha. Baadaye mkiona ya kwenda sawa mje mniambie, lakini kwa dira ninayoiona, kwa mipango ambayo naishuhudia, Young Africans inayokuja ni Yanga balaa kweli kweli. Ni Yanga ambayo nimeifananisha na kullu nafsi dhaikatul maut. Yanga ambayo kila kiumbe hai kitakachokatiza kitakwenda na maji. Kila kiumbe chochote kitakachokatiza kitakwenda na maji. Yanga inayotaka kuchukua ubingwa wa Afrika ndio inaandaliwa sasa hivi, na ninaambia mtaiona muda sio mrefu.
Ally Kamwe, swali la mwisho. Wakati tuko Algiers, Algeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa fainali, umesema kuna ofa nyingi zimepokelewa, lakini moja kati ya makocha wakubwa wenye CV kubwa alionekana akiwa na rais wa Yanga El Said, anaitwa Jose Morais, ni Mreno, lakini KCV amewahi kuwa msaidizi wa kocha Jose Mourinho Real Madrid, Chelsea na Inter, kama nitakuwa sijakosea utaniweka sawa sawa. Alionekana rais wa Yanga. Profile yake sasa hivi inaonekana ni kocha ambaye yuko Iran anafundisha Sepahan United, Sepahan FC. Ni sehemu alikuja kwa ajili ya sehemu ya kuona kikosi cha Yanga kama ameomba ajira au alikuja kwa ajili ya kumtazama Fiston Kalala Mayele kwa sababu klabu yake pia inahusishwa kumtaka.
Tetesi za makocha bwana ziko nyingi sana, kwa sababu makocha wengi wakionekana na Rais Hersi waonekana wanaitaka Yanga. Alionekana hapa kocha Micho, watu wakaleta maneno, Micho anataka kumrithi Nabi, Yanga wanamwandaa. Lakini pia ameonekana Pitso Mosimane, father wa mpira wa Afrika, kocha mkubwa, top coach, wakasema Miso Pitso anakuja Yanga. Tumewasikiliza wote, hata huyu bwana ameonekana juzi kuja kuangalia football naye amelinkiwa na Yanga. Ni habari njema kwa klabu yetu kwa sababu makocha wakubwa waonekana kuhusishwa na klabu yetu. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Millard Ayo, Clouds FM, taratibu zinaendelea kufanyika kwa makini mkubwa na Yanga itashusha kocha mkubwa kweli kweli. Kocha ambaye siku anatangazwa, mimi na nyie tutaenda kuandaa paredi pale airport kumleta Jangwani. Top coach ambaye akitua tu hapa nyie mtaanza kuona hii Yanga sasa walivyokuwa wanasema wanakwenda kudominate Afrika, wanaanza kuiona kutoka kwa kocha ambaye amemleta. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa. Watasema wengi, lakini top coach mmoja ambaye uongozi utamleta, nyie mtakuja kukiri maneno yangu.